Tokea goalkeeper mpaka ule namba 11, kila mtu iko na role yake.
Sahihi.
Uko na role yako. Mimi nacheza beki, role yangu ni nini? Mimi nacheza midfield, role yangu ni nini?
Roho yangu.
Ngassa role yake ni nini? Ngassa role yake ni kufanya nini? Unafanya difference, unaleta mpira mbele ya goli, centre, pass au kuingiza goli. Na role nyingine ya 40 ni kufunga. 60 unaleta mpira, 40 unafunga vizuri. Okay? Ngassa kila mara mkaangalia mechi wakati inaendelea, ukafika miniti 60, 65, Ngassa hawezi tena kufanya difference. Na Ngassa wakati tunafanya test physique, Ngassa iko na vitesse maximale aerobique 15, hawezi mimi kucheza.
Sahihi.
Hawezi, siwezi mchezesha. Iko sasa vile unachezesha, unatembeza gari. Wakati unatembeza gari, hii wanaita nani hii ine ile wanaita aje?
Tairi. Tairi.
Tairi. Moya iko na kilo 2, hii ya huku kilo 1 na 50, hii ya nyuma kilo 3. Gari itatembea je?
Tukwenda hivi.
Voilà. Wakati unachezesha Papi Faisal, wiko na vema vitesse maximale aerobique 18, Ngassa 15. Na mchezesha ni sababu gani? Iko na akili kidogo kushinda wengine, mais hawezi cheza.
Sahihi.
Unasikia?
Sahihi. Sahihi.
Ile.
Asma. Tumechoka.
Mais Tshishimbi problème yake ni discipline tactique. Ana discipline tactique.
Yes. Sahihi.
Tshishimbi anakimbia huko, anakimbia huko, anakimbia huko.
Acheza acheza.
Ulishakaona Kore Kante anachenga. Si tunaambia kila mchezaji kuna role yake. Role ya Tshishimbi ni nakamata mpira ananyang'anya?
Ajisikie.
Hapana. Na sasa yeye anakuwa sasa Messi, anakuwa anapenda achenge, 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 achenge midfield.
Nani midfield?
Midfield.
Sahihi.
Njoo ile sasa performance yake. Yeye mwenyewe anaishukisha sababu gani? Anajichokesha kwa kazi anafanya mbaya.
Sahihi.
Unasikia? Anajichokesha yeye mwenyewe. Wakati anajichokesha mnaona kama performance na no, performance haiko nani? Iko na leo alikimbia sana. Mimi anakimbia mbaya. Mpira huko huku, anakimbia huko, anakuya huko. No, inamkosa discipline. Discipline tactique. Mimi nacheza hii hapa.
Of position.
Faisal akenda huku, mimi napasha kuya hapa. Faisal akenda huku, mimi siweze kwenda kule. Mimi sasa yeye anaenda kule, mpira ukakuya huku, anarudia huku, anachoka bure. Anachoka bure. Donc hakuna nani yeye kwa kumtai kwa yeye kucheza tu performance yake mzuri, akuwe discipline. Atacheza vizuri na hatachoka, atamaliza match yake vizuri. Hii nawaambia vitesse maximale aerobie iko na 18. Donc anaweza kukimbia mechi kisha anapenda.
Yes.
Mais sasa yeye mwenyewe anakuwa anafanya vitu ya Messi. Yeye anachenga. Ina kazi yake. Bo, problem ya Tambwe ni mguu. Tokea aliumia Tambwe anakuwa mkichwa yake kuna woga sana. Na mimi kwa mazoezi ni vile mazoezi iko na problem ya strong, ha?
Yes. Vitesse.
Ya kutia vitesse, ya kutia nani, ile ndio iko nani, iko problem. Unaona kocha alisema ligi iko nguvu sana, hakuna timu moja ya kidogo, matimu yote iko strong strong strong. Tambwe leo ayanionyesha kitu hata moja kwa mazoezi, yeye anaweza kusema huyu anaanza match kesho. Hakuna. Aona. Njo problem yake ingali kufuata. Alimwambia upunguze kilo 5. Sasa yeye anakula ugali kila siku.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.